Ushindi wa Yanga kuweza kuvuka hatua inayofuata kukutana na mwana Simba. Bwana, inakuwaje?
Bwana fresh hapa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, mtani wako leo ameweza kupata matokeo mazuri, ameshinda bao 1-0 ugenini dhidi ya Club Africain. Bao ambalo linampeleka katika hatua inayofuata michuano hii ya Afrika. Unaizungumzia?
Mimi sina cha kuongea zaidi, nawapa tu hongera watani wangu kwa kushinda game hii, kwa sababu walikuwa tunawaombea dua na mimi nilikuwa miongoni mwao walikuwa ambao naombea dua washinde. Kwa hiyo kikubwa tu wapambane.
Uko unaombea dua kweli au unajikosha kwa sababu ameshinda?
Hapana, mimi alikuwa naombea dua, yani tongea natoka nyumbani mimi nasema kwamba Yanga leo anashinda. Na ni muonekano kabisa alikuwa anaonekana kabisa wa Yanga kushinda. Kwa hiyo Yanga kama kashinda basi tumwombee dua tu kwa anapokwenda ajitahidi afikie level yetu sisi.
Afikie level ya Simba.
Afikie level ya Simba.
Mpira ambao umemuona leo Yanga wamecheza leo pale, unaweza kuwazungumziaje hapa?
Bwana, leo mimi nampongeza sana kocha Nabi. Bwana, leo Nabi kachezesha wachezaji wale ambao professional kabisa, na kikosi chake ambacho alianza nacho ni kizuri na mpaka alivyomaliza nacho kizuri. Nimefurahi sana Aziz Ki alivyomwanzisha benchi. Kwa hiyo yule ni mchezaji ambao kausoma mchezo na kaingia na kweli kaweka. Basi yote kwa yote, Nabi hongera, Yanga hongera, kikubwa tuangalie mbele huko itakuwaje.
Kwa moto huu ambao unauona wa Yanga ambao ameanza kuchana kimataifa na kikosi chake bora ambacho kinasema ni kikosi bora katika ligi ya NBC Premier League Tanzania hapa.
Maisha yanaenda. Yes.
Unaona wapi sasa kwa michuano ya kimataifa?
Yanga atakiwa aongeze juhudi tu kidogo. Aongeze tu juhudi kidogo kuelekea kwamba michezo ya kimataifa na michezo ya ligi huko ya NBC ni tofauti. Kwa hiyo Yanga akiwa katika michezo ya kimataifa atakiwa kwanza ajue kutumia uwanja wake wa nyumbani. Yaani kwenye kutumia uwanja wa nyumbani bado hajakuwa concord sana, lakini yani sisi sana sana tunachomsisitiza uwanja wa nyumbani atakiwa yani ajikaze sana. Afaiti kupata matokeo nyumbani, alafu atake ndo ugenini waga inakuwa kazi rahisi sana kuliko yani uwanja wa nyumbani ikiwa unatoka hivi hivi inakuwa haipendezi sana. Kwa hiyo Yanga anatakiwa aongeze juhudi kwenye michuano hii ya kimataifa. Basi yote kwa yote Mungu atatusaidia tutafika mbali. Yanga timu kubwa.
Na mashabiki wengi wa Simba leo walikuwa wanaamini Yanga anatolewa kutokana na matokeo ambayo aliyapata hapa nyumbani dhidi ya Club Africain.
Hiyo inakuja kutokana kwamba Yanga matokeo yake ambayo kayapata nyumbani alikuwa ni mabovu. Kwa hiyo alikuwa tunawapa advantage kubwa sana wale Waarabu, walikuwa wanapewa sana advantage kubwa. So mashabiki tu, hata wachambuzi, watangazaji kama nyinyi, alikuwa mnawapa sana, yaani mmewapa advantage kubwa sana Yanga. Nino wapi ya Club Africain. Kwa hiyo kwa kuwa wapo nyumbani wamepewa advantage kubwa, walikuwa kushinda, sema wameshindwa kuchanga karata zao vizuri, wameadhibiwa. Kwa hiyo Yanga tunawapa hongera, warudi nyumbani wajipange kwa nino michezo mingine, wameingia hatua ya makundi, kwa hiyo wapambane. Yaani sisi tunawakubali sana.
Mchezaji ambaye nyinyi mlikuwa hamridhishwi tokea alivyosajiliwa, nazungumzia Aziz Ki. Huyu ambaye mlikuwa mnasema huyu kasajiliwa kwa fedha nyingi, sasa kuna nini ambacho anakionyesha? Huyo huyo ndio leo kawaweka Waarabu kule. Kawafanya Waarabu walale mapema leo. Kafanya Waarabu mambo yawe zofuri hali kule Tunisia. Aziz Ki, huyu unataka umzungumzie Aziz Ki leo kidogo.
Aziz Ki ni mchezaji mzuri.
Umekubali?
Kwa yani sio nimekubali, mimi nakubali na mpaka alivyokuja kuchezea Yanga mimi alikuwa nakubali kwamba Azizi ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo yani Azizi sio mchezaji wa kubeza. Unapombeza Azizi yani kama unamkosea vile. Azizi ni mchezaji professional. Na ndio maana alivyokuja tu kaingia direct kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Azizi ni mchezaji, yani mchezaji mzuri, yani huwezi ukambeza. Yaani mimi sijawahi kumbeza Nino Aziz Ki. Nimevaa jezi yangu lakini Aziz Ki sijawahi kumbeza. Na naipenda sana Simba.
Unampigia saluti.
Aziz Ki nampigia sana saluti, na sisi wenyewe tulimkosa tu punde, lakini yani kama sio hivyo, kama mambo yakikaa sawa, basi alikuwa anakuja kwetu huko.
Kumbe bado mnamtamani.
Aziz Ki so Simba tu, timu yoyote natamani kuwa na Aziz Ki.
Ukaambiwa chukua wachezaji watatu pale Yanga uwaingize kwenye timu yenu ya Simba, utawachukua nani na nani pale?
Huo mtihani sasa huo.
Wachezaji watatu kutoka kwa mtani wako.
Hapo yani natamani sana Aziz Ki ajechezea Simba. Natamani sana Fiston Mayele ajechezea Simba. Natamani sana Faisal Salum.
Kwa hiyo unatoa ile cream yote ya Yanga unaiweka Simba.
Hajachezea Simba. Yaani hao watatu ambao umeniambia wewe, yani na hao ndo wachezaji ambao mimi wananivutia nino, yani wachezaji wa Yanga, yani Yanga nzima. Hao wachezaji ndo wananivutia mimi.
Mlikuwa mnajitapa sana wanasema, lakini watu wa Yanga mlikuwa mnajitapa sana kimataifa bwana, ni sisi tu. Yanga hawawezi, leo wameweza. Vipi bwana, ndugu yangu, wamewezaje?
Bahati ya mtende hiyo. Hiyo bahati ya mtende. Kwa hiyo kama wamefanikiwa kushinda ni bahati yao. Mpira nao ni mchezo wa bahati. Mpira mchezo wa bahati. Kwa hiyo Yanga amepata bahati wameitumia, basi yote kwa yote fresh. Sisi tumewakubali na walikuwa mashabiki wa Simba. Wapo walikuwa mashabiki wa Simba na wanaomba Yanga afungwe. Sema sasa ndio hivyo, haijawezekana. Yanga amepata bahati wameshinda, jamaa amepata nafasi wamezichezea. Yanga amepata nafasi wameshinda, wamewazibu. Kwa goli moja ile, yani mtoto mmoja sio mtoto, tunasema ndio hiyo basi tu, yani tutazungumzia bahati. Lakini ukija kimpira Yanga amecheza mpira.
Sasa bahati vipi na wakati mpira umepigwa?
Hata mpinzani wao naye amecheza mpira. Ukiangalia mpinzani wao naye kacheza mpira. Kwa hiyo yani wote wamecheza mpira. Kwa hiyo Yanga akapata bahati ya kupata nafasi ile hajaichezea. Kaitumia. Ila jamaa amepata nafasi wamezichezea. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba Yanga kapata bahati.
Na Singida leo kumeendaje huko bwana?
Bwana mimi kuna mchezaji mmoja mpaka dakika hiyo wa Singida yupo hapa ni hajanitoka yani.
Mtani kafanya vizuri, wewe kule unapoteana, unazidi kuangusha pointi.
Bwana mchezaji wao yule Rodrigo, yule mchezaji kweli, kwa sababu yule ndo katufanya sisi tumepotea pale katikati yani. Mpaka kocha aliamua kumtoa Mkude, na maana alikuwa nino kocha kapotea kweli kweli yani.
Bwana fresh, inakuwaje?
Sorry, mambo vipi?
Kama kawaida.
Niko vizuri, unaona mnyama aliyemvaa.
Okay, mwezio katoka kuisifia Yanga matokeo ambayo ameyapata leo.
In short washikaji wako vizuri. Ya chama chetu cha soka akipo poa. Mimi naitwa Ali Senzia, naishi maeneo ya Vingunguti ila ni mwenyeji wa Kilimanjaro. Kihalisia kabisa familia yangu kama sasa hivi wanasikia kwa TV. Naitwa Ali Suleiman au Eliakiri Suleiman, naishi Kilimanjaro. Ila kwa Dar es Salaam moja kwa Ali Senzia kwa baba mdogo. Sawa. Lakini in short kwa mpira wa leo, kwanza siwalaumu hata wale Big Stars Singida. Wala klabu yangu wala kocha wangu simlaumu. Na walaumu kamati ya masaa 72 na TFF. Mpira wetu hawezi kufika mbali kwa staili hiyo, kwa sababu kama toka siku Yanga alichana Simba, hata Mourinho alishawahi kukataa kupewa mkono. Messi na Cristiano, Cristiano kumpa Messi mkono, Messi akafanya hivi, hakufungiwa. Light it at the end, ulikuwa unajua mwisho wake. Ina maana wale watu wangefungiwa. Lakini kwa sababu ni mambo ya chuki zao binafsi. Kuna watu wamesha klabu kwa klabu, yani klabu hii moja ila hawajapewa adhabu yoyote. Mpira wetu kwa staili hii hatutoboi, kwa sababu wao walikuwa wanajua kwamba okay fine hawajasalimiana. Sasa 72 toka siku Yanga amecheza na Simba ni leo. Yanga amecheza mechi ya kimataifa, Simba acheza mechi ya Mtibwa, ni karibu siku 8. Yanga anasafiri yuko Tunisia. Na wapongeza kwanza kushinda Yanga kwa sababu mimi ni Simba, lakini ile kuzodoana sio mbaya. Tutaka wajitahidi at least wafike, sababu hata target ya GSM ni kufika kuqualify alipofikia Simba, walipofungwa Simba goli 5, goli 5 mara mbili, Simba alijifunza kitu. Sawa. Before sometimes tujifunze kitu leo hii. Sawa. Sasa unamfunja kumfungia mtu jana kwa michezo.
Unataka useme Simba bila Chama haiwezi kushinda?
Simba bila Chama inashinda. Sawa.
Ila
Target yetu wala sio bila Chama. Kwa sababu kabla ya Chama ashakaa sana benchi, hata alipotoka kule ni Morocco, lakini bado Simba alipata matokeo. Lakini kilichokuja kutokea kwa juzi au jana, TFF na bodi ya ligi kwanza wakawa wajitafakari kwa sababu moja. Toka siku mechi imechezwa kuna karibu ya siku 4 mbele. Leo hii unawafungia watu kwa sababu zipi? Ni fair play. Kama ni kuwafungiwa, angetakiwa afungiwe nani? Nani huyu akayoke tu nani jina lake sijui vizuri yule, mechi ya Simba na Yanga. Itakuwa afungiwe kwa sababu kihalisia itakuwa Sakho apate kadi nyekundu. Lakini zile hazikuangaliwa before tuje kurudi kwenye mechi ya KMC na Yanga. Tuta faulu unaweka tuta. Mmekaa mna discuss zaidi ya siku ngapi? Yanga yuko Tunisia. Simba kocha ameshafanya pre-season. Yaani mazoezini wao kwa uwanja wa Mo Arena Simba Bunju. Ashajua hii ndio kocha yangu first 11. Yaani asubuhi siku ya mechi unatangaza kwamba huyu mtu hatocheza au baada yani kama ni leo kesho mechi ndio mechi. Huu ni uhalisia wa mpira. Hatuwezi kupata wachezaji bora Kwenye ligi yetu zaidi kuviangusha vilabu kwa manufaa ya vichenchi, hatufiki mbali.
Hamfiki mbali. Neno moja la mwisho kwa mwananchi, leo ameshinda.
Wananchi kwanza niwapongeze mimi kama Simba kwa sababu moja tu, wao walikuwa wanacheza goli 5, lakini tujifunza kitu kwa kufa goli 5. Leo hii wamejifunza kitu, sio tuliwashangaa. Unamtoaje na Faisal Salum kumtoa namba 10 dead ball, unamlisha namba 6, why? Lakini leo hii wameonyesha kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Mimi kama wa Simba, yaani unapozodolewa ndipo wao wajifunza, wataweza kitu cha maisha baadaye. Maana yake sasa hivi mataifa mengi yakibia Tanzania kusajiliwa kwa sababu tayari kumbe kuna kitu. Lakini mwanzoni walikuwa wanakataa Tanzania kwa sababu kuna mpira gani? Lakini leo hii angalia Namungo wasajili watu wanakimbia Namungo, kia Saido wanatoka huko Uganda, si Mazembe wanakuja kina nani kina Kisinda. Leo hii tayari taifa letu lishakuwa ni kubwa. Sawa. Kutoa wazi wa mpira, kutoa unafiki. Ila hawa wachambuzi hawajitambui wenyewe.
Shukrani.